Taifa la Mungu, karibuni tutafakari kwa pamoja liturujia neno la Mungu ambayo tumeisikia hivi punde. Mwanzoni mwa adhimisho niliweza kutoa utangulizi kwamba tunaadhimisha adhimisho hili kwa heshima ya mama yetu Bikira Maria, mama wa mkombozi wetu Yesu Kristo, mama ambaye ni mwombezi wetu sisi wa Kristo, kwa sababu Kristo mwenyewe pale msalabani alitukabidhi kwake na akamkabidhi Mama Bikira Maria sisi. Tuna kila sababu ya kuomba maombezi yake, kwa sababu tunayahitaji sana katika safari yetu ya Ukristo, safari yetu ya kuelekea mbinguni. Tulianza kwa kusali Rozari Takatifu, na mwanzoni pia mwadhimisho niliweza kutoa utangulizi kwamba mwezi huu umetengwa maalum kwa ajili ya kusali Rozari. Katika mwaka, katika liturujia ya kanisa kuna miezi miwili ambayo imetengwa maalum kwa heshima ya mama yetu Bikira Maria, nao ni mwezi wa tano na mwezi huu wa 10. Mwezi wa tano tunatambua kwamba Bikira Maria aliwatokea wale watoto kule Fatima. Katika historia tunaambiwa alipowatokea tokeo lile la kwanza kule mwezi wa tano tarehe 13 mwaka 1917, aliwapatia ujumbe. Mama Bikira Maria anapotokea mtu anampatia ujumbe. Kwa hiyo aliwapatia ujumbe hawa watoto Lucia, Francisco na Yasinta kwamba wasali rozari, wasali rozari, kuhangaikia wokovu wa watu, wokovu wa wanadamu kwa njia ya kusali rozari takatifu. Lakini pia aliwapatia ujumbe wa kuwa na ibada maalum kwa moyo mtakatifu, moyo safi wa Mama Bikira Maria, kwa ajili ya kuzihangaikia roho za binadamu, kwa sababu kipindi hicho ni kipindi ambacho kulikuwa kuna vita. Kwa hiyo kwa ajili ya uongofu wa watu aliwaambia wasali rozari. Lakini pia tunafahamu pia katika karne ya 14 huko Italy kulitokea na vita, vita kati ya Wakristo na Waislamu. Waislamu waliweza kutumia nafasi ya kipindi ambacho kanisa lilipitia changamoto, kwa kuna utengano, wale ambao walijitenga na kanisa Katoliki, Protestant. Katika mvurugano huo, basi Waislamu walitumia nafasi hiyo basi kuwavamia Wakristo, basi wakataka kueneza dini yao kwa njia ya vita, kwa njia ya upanga. Basi wanaenda kuwavamia hao Wakristo huko Italy katika hiyo karne ya 14. Lakini Baba Mtakatifu wa wakati huo Piusi wa tano basi aliwaasa Wakristo wakati huo wasali rozari. Na walipokuwa wanaenda kwenye vita, basi aliwaambia wale askari wote wakati wa vita wasali rozari. Walipokuwa wanapigana hivyo vita ya huko baharini, wasali rozari. Hata pia wale ambao walikuwa wamebaki nyumbani walipaswa kusali rozari, kumwomba Mama Bikira Maria awasaidie katika kuitetea imani yao, katika kumwomba Mungu awajalie kuishinda hiyo vita. Kwa hiyo kwa maombezi ya Mama Bikira Maria tunaambiwa kwamba walishinda vita hiyo. Hiyo tarehe 7 mwezi wa Oktoba mwaka 1571 alipokuwa anaenda katika hiyo vita, basi ndio huyo Baba Mtakatifu Piusi wa tano aliweza kuwaasa Wakristo wasali rozari. Hata yeye mwenyewe alisali rozari, alisali rozari. Wapendwa, tunapoanza mwezi huu wa rozari, mwezi huu wa kumheshimu Mama Bikira Maria, kuomba maombezi yake, ili basi Mwenyezi Mungu atujalie kushinda vita tulivyo navyo dhidi ya mwovu Shetani. Katika somo letu la kwanza tumesikia kitabu cha Mwanzo, Jinsi gani dhambi inaingia ulimwenguni? Tunasikia Adamu na Eva wanakataa kutii yale maagizo ya Mwenyezi Mungu. Wanapotenda dhambi wanajificha, wanapokosa utii wa kufuata maagizo ya Mungu wanajificha, wanajiona wako watupu, Wanajiona wako watupu. Lakini wanapotenda dhambi Mungu anawatafuta, anaanza kumwita Adamu, Anamwambia uko wapi? Uko wapi Adamu? Anamwambia nalisikia sauti yako bustanini, naliogopa kwa sababu niko uchi. Wapendwa wa taifa la Mungu, tunapotenda dhambi, tunapoenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, tunakuwa uchi, tunakuwa watupu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba uwepo wa Mungu katika moyo wangu, katika maisha yangu unakuwa haupo tena. Ndio maana yake. Kila mmoja ajichunguze katika nafsi yake, pale unapotenda dhambi unajisikiaje? Na unapoenda kuungama baada ya kutoka pale unajisikiaje? Basi Mwenyezi Mungu anamuuliza Adamu, ni nani aliyekuambia uko uchi? Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia uhuru na utashi. Kwa hiyo Adamu na Eva walikuwa na uhuru wa kuchagua kutenda jema au kutenda lile ambalo sio jema. Aliwaambia msile matunda ya mti huu, wao wakala. Mwenyezi Mungu anawauliza, je, mmekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu anatoa visingizio. Na sisi ni kitu ambacho kinatokea katika maisha yetu ya dhambi, tunatoa visingizio vingi. Kuna ile amri ya kanisa, kuhudhuria misa takatifu Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Sasa unaweza kukuta baadhi yetu unakuta Dominika tusali kwa mfano, unatoa kisingizio, jana nilichoka sana, ndio maana sijaja kanisani, jana nilikuwa kwenye sherehe, ndio maana sikwenda Dominika kanisani. Pengine nina utaratibu wangu wa kusali sala binafsi, nimejipangia timetable yangu, lakini muda unafika hausali. Tunaingia katika mwezi wa Rozari, tunaalikwa kusali Rozari. Je, tutakuwa waaminifu kila siku kusali Rozari? Hata kama utakuwa umeshindwa kuja kanisani, je, wewe mwenyewe binafsi utasali Rozari? Mara nyingi sana tunabariki Rozari. Watoto kila Dominika wanakufuata, Father, tubarikie Rozari. Mtoto yule yule Dominika kama mbili tatu anaruka mwezi ujao anakuja kubariki Rozari. Je, rozari hizi tunazitumia katika kusali au tumeziweka katika pembe za vitanda vyetu, pembe za nyumba zetu? Wapendwa, rozari kwa yenyewe haiwezi kukusaidia, yaani yenyewe kama yenyewe hii ukasema tu uiweke labda mlangoni au wapi, kama hauna imani na unaitumia kwa kusali, muomba Mama Bikira Maria akujalie ulinzi wa Mwenyezi Mungu dhidi ya vita na shetani, haitakusaidia hata uitundike wapi. Kama huna imani, kama haumchi Mungu, kama unajisikia mtupu katika moyo wako, itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo mwezi huu tunaalikwa kujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria. Tusiwe watu wa visingizio kama Adamu na huyu Eva. Kila mmoja anampa kisingizio mwenzake. Kwa hiyo sisi tusiwe watu wa visingizio katika mwezi huu tunapo kuheshimu mama yetu Bikira Maria kwa kusali rozari, kumwomba Mungu kwa maombezi yake ili aweze kutujalia katika vita dhidi ya shetani. Katika ile vita ya Waislamu na Wakristo kipindi hicho cha karne hiyo ya 14, ombi lao lilikuwa ni ushindi kwa ajili ya maombezi ya Mama Bikira Maria wa Rozari, kwamba tushinde vita hii, tuwashinde hawa maadui zetu. Nguvu ya Mungu kupitia maombezi ya mama yetu Bikira Katika somo la Injili tulilolisikia, tunasikia Mwenyezi Mungu anamtuma malaika Gabrieli aende mpaka ule mji wa Galilaya kwa mwanamwali bikira aliyekuwa anaitwa Maria. Basi anampatia huo ujumbe, anampatia huo ujumbe, anamwambia salamu uliyepewa neema. Neema maana yake ni kipaji cha Roho Mtakatifu tunachopewa ili kutusaidia kupata wokovu. Salamu uliyepewa neema. Tunapo Bwana yu pamoja nawe. Kwa hiyo tunapokuwa tunasali Rozari Takatifu, tuingie katika mazingira hayo ya malaika alipokuwa anapasha habari Bikira Maria. Ona unyenyekevu, ona salamu hiyo ilivyojaa uzito mkubwa sana, ujumbe mzito. Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Tutakapokuwa tunasali rozari, tumsalimu mama yetu Bikira Maria kwa salamu hii kutoka ndani ya mioyo yetu, kutoka ndani ya mioyo yetu. Katika Injili ya Luka hii sura ya kwanza ya 39 mpaka 47 tunasikia Bikira Maria anaenda kumtembelea Elizabeth. Anaenda kumtembelea Elizabeth. Na alipofika pale kwa Elizabeth, alipomsalimia, basi tunasikia kitoto kichanga kikalia katika tumbo, kikaruka kwa furaha. Bikira Maria anaonyesha sifa yake ya kuwajali wengine, kuwasaidia wengine. Anaenda kumsaidia Elizabeth. Katika litania ya Bikira Maria kuna sifa nyingi, karibia 50 na kitu. Muombe Mungu atusaidie na sisi tuwe na sifa kama za Bikira Maria. Atusaidie. Kwanza tuombe neema ya Mwenyezi Mungu, tujaliwe hiyo neema katika maisha yetu. Mara kadhaa tunapoteza neema ya Mungu katika maisha yetu kwa dhambi tunazozitenda, kwa sababu unapotenda dhambi na unapodumu katika kutenda dhambi, hata kama utapokea Ekaristi, hata kama utasali, upokei neema kutoka kwa Mungu mpaka pale ambapo utafanya kitubio, utatubu. Mwenyezi Mungu alipowaadhibu wazazi wetu wa mwanzo, hakuwaacha hivyo hivyo, aliendelea kuwatafuta. Utasikia mbele zaidi ya somo hili, aliwatengenezea nguo akawavisha, kutoka mnyama wa kwanza akachinjwa, damu ya kwanza ikamwagika katika bustani ya Edeni pale. Mnyama wa kwanza anachinjwa, damu inamwagika, basi ile ngozi yake inatumika katika kuwaficha ule utupu wao wa wazazi wetu wa mwanzo. Ndicho ambacho Kristo alikuja kukifanya kwa kifo chake pale msalabani. Amezificha dhambi zetu, kumwaga damu yake, kwa kutoa mwili wake na kumwaga damu yake anatukomboa sisi. Na Mama Bikira Maria anakubali mpango huu wa Mwenyezi Mungu, anasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Anakubali, ndio anashiriki katika kazi ya ukombozi. Kristo amekuja kutukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi kuja katika hali hii ya neema ya Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa kudumu katika neema hiyo katika familia zetu, kila sehemu ambayo tupo, na tuweze kumtangaza Kristo kwa wengine. Tusali rozari katika familia zetu. Tuombe Mama Bikira Maria atuombee kwa mwanaye Yesu Kristo, ili hii kazi ya ukombozi iwe ni kwa faida ya sisi sote, isiwe tu kwa ajili ya wachache, isiwe tu kwa ajili ya wachache. Tukusanyane katika familia zetu kwa pamoja, tuunganike, tuziombee familia zetu. Kuna changamoto nyingi sana ambazo tunahitaji kumuomba Mungu atusaidie kwazo, lakini pia sio changamoto tu, hata mafanikio ambayo tunayapata, tumuombe Mungu atusaidie tuwe watu wa shukrani, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio ambayo tunayapata. Tuzidi kuwaombea pia wengine ambao wanapitia changamoto mbalimbali katika maisha yao, ili basi Mwenyezi Mungu ajalie neema zake, wasikate tamaa hata mara moja, wamtangulize Mwenyezi Mungu katika kila jambo ambalo wanalipitia ambalo ni gumu, ili Basi waweze nao kushiriki upendo wa Mungu ambao anatushirikisha sisi sote. Tuendelee kuliombea taifa letu. Tumesikia nia ya mwezi huu, tuombee parokia yetu, taifa letu, familia zetu, kila sehemu. Tuwe na mabadiliko ya kweli kutoka ndani ya mioyo yetu, tuwe watu wapya. Mwezi huu basi wa Rozari, tusali Rozari. Mwenyezi Mungu atujalie hizi neema na baraka zake ambazo tunazihitaji sana katika maisha yetu, tunazihitaji sana katika maisha yetu ya Ukristo, maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.